Mtazamaji, ni Agosti 14. Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki, na hapa tupo kwenye kipengele cha yasemavyo magazeti, kipengele ambacho kinakupa fursa ya kupata kujua yale yaliyoandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Silvano Kaera, nipo na Sekela Nyerere. Sekela, habari asubuhi?
Salama, umeamkaje?
Salama kabisa. Sisi watu wa pwani tuna salamu zetu. Ukimwambia mtu habari asubuhi, kwa mimi natakiwa niseme si hayati si mamati, kati kwa kati.
Si hayati si hamati, kwamba uko vizuri kabisa.
Niko vizuri lakini sio kwa 100%, nyingine namwachia Mwenyezi Mungu.
Ah, ni vizuri kwa kweli.
Na hii inaepusha ile za siku unaendeleaje? Si unajua zile salamu zetu wa Tanzania.
Zinakuwa ndefu za siku, unaendeleaje?
Sawa basi mtazamaji, mimi nina gazeti la Nipashe na gazeti la Zanzibar Leo pamoja na Mwanaspoti ambalo lenyewe limejikita kuandika habari za michezo na burudani. Sijui kwako Sekela.
Kwa upande wangu mimi na gazeti la Mwananchi Tanzania pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Sawa, mimi nikianza na gazeti la Nipashe, lenyewe kwenye ukurasa wa mbele limeandika Slaa kamatwa, wakili wake ateta na Nipashe, Kamanda Muliro asema. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili, lakini pia kuna habari ambayo inasema fidia bilioni 26 yaibua shangwe wakazi Mbarali, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 19. Machinga washtukia jambo ugawaji maduka mapya biashara Mwenge, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3, na habari picha inaonyesha baadhi ya viongozi ambao wamekamatwa. Hapa namuona wakili Boniface Mwabukusi pamoja na Dr. Wilbrod Slaa na mwanachama wa Chadema Mdude Nyagali. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Kwako Sekela.
Kwa upande wangu habari kubwa iliyopewa uzito ni kwamba kamata kamata ya polisi, Dr. Slaa naye atiwa mbaroni, aungana na Mwabukusi Mdude, alikuwa live kwenye mjadala wa Clubhouse, kamanda azungumzia wadau wakikemea, na habari hiyo utajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini habari nyingine inasema waokolewa mgodini siku 9 bila kula, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini pia habari picha inamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akimkabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassoro Mazrui baada ya kumalizika kwa mashindano ya mbio za marathon za benki ya CRDB jijini Dar es Salaam jana. Kushoto ni mkurugenzi mtendaji wa benki hiyo Abdul Majid Nsekela, na kulia kwake ni mke wa Rais Mwinyi, Maria Mwinyi. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Mwananchi na habari picha ndo kama hii.
Sawa, naona umesoma kwa habari ya CRDB Marathon na hapa naiona kwenye gazeti la Zanzibar Leo.
Ndio imejirudia tena huko.
Wewe una uwezo wa kukimbia kilomita ngapi?
Kwa kweli moja ndio naweza kwa sababu ni mwanamichezo.
Moja unafika kweli? Sawa, basi katika Zanzibar Leo ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema Dr. Mwinyi apongeza ubunifu benki ya CRDB, kuongezeka hoteli za madaraja kunakuza utalii. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Tunajenga barabara kuimarisha uchumi na usafirishaji, ni maneno ya Hemedi, na habari picha hapa inamuonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 100 kwa waziri wa afya anaitwa Nasoro Ahmed Mazrui, zilizotolewa na CRDB Foundation ambazo zimepatikana kupitia mbio za CRDB International Marathon kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mama na mtoto. Habari picha kama inavyoonekana kwenye kurasa wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Kwako Sekela.
Nikihamia katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele ni kwamba mageuzi mashirika ya umma yaanza, utaratibu kuzipata bodi kubadilishwa, taasisi kupewa vigezo vipya, msajili hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji, na habari hiyo utajipatia katika ukurasa wa 2. Lakini habari nyingine ni kwamba Majaliwa shtakini watendaji wezi, na habari hiyo utajipatia katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni viwanda kinara usajili miradi 2022. Habari hiyo utajipatia katika ukurasa wa 3 pia. Lakini pia habari picha inamuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiangalia picha za wanafunzi wa shule ya St. Luke Vincent ya Arusha waliopata ajali Mei 6, 2017 kutoka kwenye simu ya mmoja wa madaktari bingwa wa mifupa kutoka California, Marekani, Kelvin Negad alipokutana na madaktari hao Ikulu Chamwino mkoani Dodoma jana. Wa pili kulia ni waziri wa afya Ummy Mwalimu. Na huu ndio mwonekano wa gazeti la Habari Leo, na hii ndio habari picha, na utajipatia katika ukurasa wa 3.
Sawa, mimi na gazeti la Mwanaspoti hapa. Kama unavyofahamu, hii weekend kidogo kwa wengine imekuwa chungu na wengine Imekuwa tabu. Wewe uko upande gani? Wewe ulikuwa kwenye upande wa furaha, upande wa majonzi?
Sina namna, inabidi tu nipambane na hali yangu na majonzi yangu.
Ukishasema hivyo basi tunajua ulikuwa timu gani. Sawa, mimi na Mwanaspoti ambayo lenyewe ukurasa wa mbele ni habari ambayo inahusu mashindano ya ngao ya jamii. Na hapa habari kubwa inasema heshima imerudi, Simba yabeba ngao, Ali Salim awa shujaa. Baleke izima Yanga, Maxi yao balaa tupu. Lakini kuna habari nyingine inasema Malimao hao First League. Dakika 45 za Kibabe na Kiduku. Haya ni mahojiano ambayo yamefanyika na huyu bondia wa Tanzania Twaha Kiduku. Azam FC yajipigia Singida. England mambo ni moto. Na habari picha inaonyesha hapa mabingwa wapya kwa mwaka huu 2023 2024 wa ngao ya jamii. Mashindano hayo ndio yanafungua rasmi ile pazia la kuanza kwa ligi kuu ya Tanzania. Nikigeuza upande wa nyuma ambapo kuna habari za michezo kimataifa, kuna habari inayosema bahati yenu Chelsea Liverpool hakuna mbabe. Na kama unaona habari picha hapa, baadhi ya matukio yalijitokeza kwenye mechi ya jana kati ya Chelsea na Liverpool ambapo walitoshana nguvu ya kufungana goli 1. Sawa, kwako Sekela, tuletee habari za michezo.
Kwa upande wangu nikienda katika habari za michezo, katika gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema Dabo ataja siri ya ushindi wa tatu ngao. Lakini habari nyingine inasema Watanzania wapeperusha bendera CRDB Marathon. Na huu ndio muonekano wa nyuma katika gazeti la Mwananchi.
Sawa, upande wa gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo, Salim Shujaa Simba ikibeba ngao Tanga, adaka penalti 3 na kurejesha furaha Msimbazi. Safari ya ubingwa 2023 2024 imewadia. Arteta atoa sababu kumbakisha Timba. Na habari picha ni ile ile ambayo utaikuta kwenye kila gazeti. Hawa ni mabingwa wapya wa ngao ya jamii Simba Sports Club. Sawa, Sekela kwako.
Kwa upande wangu katika gazeti la Habari Leo, habari kubwa ni kwamba Simba yaanza kubeba mataji. Lakini pia nikiangalia habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa Simba wakishangilia baada ya kukabidhiwa ubingwa wa ngao ya jamii kwa kuifunga Yanga kwa penati 3-1 uwanja wa Mkwakwani Tanga jana. Na huu ndio muonekano wa habari picha katika gazeti la Habari Leo.
Sawa, wewe unaonekana una wivu sana na ubingwa wa Simba. Hata ukionyesha habari picha, yani unaionyesha kiupande upande. Onyesha basi mtazamaji aione eh.
Mimi mtazamaji naweza naiona vizuri kabisa, maana kama ni kulia nimelia jana inatosha.
Haya, basi sawa. Kwenye upande wa gazeti la Zanzibar Leo, habari za michezo, kuna habari inasema matuta yaipa Simba ngao ya jamii, Mtibwa yaitisha Simba, bondia Natasha tangazwa balozi wa utalii Zanzibar. Lakini pia kuna habari picha hapa inayomuonyesha mke wa rais wa Zanzibar ambaye ni mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation, Mama Mariam Mwinyi, watatu kushoto, akikabidhi zawadi ya mshindi wa mbio za baiskeli kwa vijana wenye umri mdogo walioshiriki mbio za CRDB International Marathon zilizofanyika jana jijini Dar es Salaam, ambapo rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa mgeni rasmi. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Sekela, hapa kuna habari ya huyu bondia Natasha. Unakumbuka sasa hivi unajua kwenye masumbwi wanawake wamejitokeza kwa wingi sana.
Ndio.
Unaona wanawake wanapigana na yani na wanatupa ngumi kabisa, yani kama unasema huyu mbona ana uwezo mkubwa sana.
Kwa kweli ni vizuri, maana sasa hivi wanasema 50-50. Kwa hiyo wa kike wanapewa haki zao na wa kiume wanapewa haki zao pia. Kwa hiyo wanawake mimi nazidi tu kuwasapoti na wajitokeze kwa wingi.
Lakini haya yaishie jukwani, asiingie, asihamie mpaka ndani ya nyumba. Isije ikawa balaa.
Yaishie tu jukwaani kwa kweli.
Sawa, mimi nimemaliza kwenye upande wa gazeti la Habari Leo. Nadhani wewe umemaliza bila shaka.
Ndio nimemaliza.
Sawa, mtazamaji, tulikuwa tunakuletea sehemu ya yasemavyo magazeti. Mimi naitwa Silvano Kaera, mwenzangu ni Sekela Nyerere. Unajua mtazamaji akisikia jina la Nyerere, si unajua jina lilivyokuwa kubwa Na tunaamini utalitendea haki.
Ni kubwa kwa kweli. Nitalitendea haki.
Inatakiwa ufanye makubwa kama huyu mzee wetu ambaye tunamheshimu sana. Sawa, mimi naitwa Silvano Kaera kama nilivyokuambia, tulikuwa hapa na mwenzangu Sekela Nyerere. Tulikuwa tunakuletea sehemu ya yasemavyo magazeti kwa maana ya kukujuza yale ambayo yamejitokeza kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Hatuna la ziada mpaka kufikia wakati huu. Tukutakie siku njema, asante na kwaheri.